Hii ni simulizi nzuri kabisa na ya kusisimua, Utamu wa Kigoli sehemu ya pili, na msimulizi wako Lee. Kama bado hauja subscribe basi subscribe hapo chini ili usipitwe na simulizi zijazo. Naendelea kukumbusha kwamba simulizi hii ni kwa ajili ya watu wazima tu. Kwa hiyo kama uko chini ya miaka 18 usisikilize, na kama uko juu ya miaka 18 usisikilize mbele ya watoto. Ehe, na pia kama si mpenzi wa chombezo usisikilize kabisa, usije ukaona kama tunatukana. Hapana, lakini kama ni mpenzi wa chombezo basi tuende sambamba na mimi. Lile likaka lilining'ang'ania likitaka kunibaka. Nilijaribu kupiga kelele lakini ilishindikana, kwani aliniziba mdomo. Nilikukuluka sana na kutupatupa miguu nikijaribu kujinasua, pia ilishindikana. Mwishowe nguvu zikaniishia. Nikitarajia kubakwa, sikuwa na namna nyingine zaidi ya kuanza kulia. Wakati nalia lia nikiwa nimechoka hoi, Banzi akifungua zipu ya suruali yake tayari kunibaka. Muda huo alishanivua nguo kwa nguvu na kisha akautoa ubao wake ambao haukuonyesha kama umesimama. Nilikuwa natoa machozi ya huzuni kwani nilishakata tamaa kabisa nikisubiri kubakwa. Wakati nasubiri kubakwa nilishangaa kumwona Banzi akilazimisha mdudu wake uingie kwenye kei yangu. Ungali bado haujasimama. Kumbe bwana, yule kaka hakusimamisha. Yule kaka hakusimamisha mdudu wake, ulishindwa kabisa kudinda. Mama, kumbe bana, ngoma ilishindwa kusimama. Gari bila mafuta haliwezi kuondoka. Jongoo alishindwa kabisa kupanda mtungi. Mdudu wa Banzi haukusimama hata kidogo, hivyo asingeweza kuingiza. La, mpaka aibu. Mkaka yule alishikwa na aibu. Punde Adija alionekana kufika pale tulipokuwa. Yule mkaka haraka haraka alionekana kunyanyuka na kukimbia. Hauwezi amini, nilibaki kucheka badala ya kulia. Nilicheka kama mwendawazimu pale kichakani. Sasa kajiandaa kunibaka, halafu mtu mwenye kumbe hasimamishi bwana. Adija alifika pale nilipo na alishikwa na butwaa sana kutokana na mazingira alionikuta. Ikabidi tu nimueleze kilichotokea, na yeye badala ya kunipa pole acha aanze kucheka kwa kejeli. Alo, yaani kweli dau la mnyonge haliendi joshi. Hasimamishi kumbe. Mama yangu we, yani nakujigamba kote yule mkaka nyie kumbe. Lo. Basi kijana Banzi alijitahidi sana asionane na mimi kwa aibu aliyokuwa nayo baada ya tukio alilonifanyia, na akashindwa kutimiza lengo lake. Baada ya siku kadhaa kupita, shangazi aliniambia kuwa kama shule sisomi, hivyo basi nitafute kazi ya kufanya, na kuna msichana wa kazi za ndani alikuwa anahitajika huko mjini. Mama yangu mdogo naye yuko huko huko mjini. Aliniunganisha na hiyo kazi, kwani ilikuwa na maslahi sana. Mshahara ulikuwa ni 300,000 kwa mwezi. Hapo vitu kama chakula na malazi alikuwa anatoa bosi mwenyewe. Alafu unalipwa kiasi kama cha 300,000, ni hela ndefu sana, ni hela ndefu. Nikakubali kwenda kufanya kazi hizo za ndani huko Morogoro mjini, maeneo ya Forest. Kesho yake mama mdogo alikuja kunichukua ili niende naye mjini kufanya kazi. Nilikubali kwenda kufanya hizo kazi za ndani huko mjini, yaani kuwa house girl. Kesho yake mama mdogo alikuja kunichukua ili niende naye mjini nikafanye kazi. Kumbuka muda huo nina umri wa miaka kama 20 hivi. Mimi bado kigoli kabisa, yani binti mbichi kabisa nisiyemjua mume. Tukafika huko mjini mpaka kwenye nyumba husika. Nyumba ilikuwa ni nzuri sana, yenye uzio wenye nakshi kama zote. Ndani kuna sehemu ya bustani, parking ya magari, sehemu ya watu kupumzikia. Pia kulikuwa na swimming pool. Kusema kweli, nyumba haikuwa ya kifahari sana, lakini ilikuwa ni nzuri sana na ya kupendeza. Ndani kulikuwa na furniture nzuri kama TV, masofa, friji, vitu kadhalika vya kisasa kabisa. Mimi na mama mdogo tukakaa sebuleni kumsubiria mwenye nyumba aje ili tuzungumze naye. Na muda si mrefu alitoka mbaba fulani hivi, sio mzee sana, ni mtu mzima kidogo. Na muda si mrefu alitoka mbaba fulani hivi, sio mzee sana, ni mtu mzima kidogo hivi. Nikamsalimia kwa kumwamkia kwa heshima kama zote. Na kisha mama mdogo alikuwa anaongea naye mbadala yangu mimi yani. Na baada ya makubaliano mama mdogo akaondoka zake na kuniacha pale. Yule mbaba akasema, niite kama Mr. Ngoi, mimi ndo mwenye hii nyumba. Karibu sana binti, jisikie kama uko nyumbani.
Tulikuwa tunahitaji msaidizi wa kazi ndogo ndogo za hapa nyumbani kama kupika, kufua, kusafisha vyombo na kupiga deki. Si kazi nyingi, ni kazi chache tu. Sasa kwa sababu mama hayupo, yani namaanisha kwamba mke wangu mimi hayupo, kwa hiyo ngoja mimi mwenyewe nikuonyeshe mazingira ya hapa. Basi yule mbaba ingawa aliniambia nimwite Mr. Ngoi, lakini sikuona kama ni heshima, nikaamua kumwita baba. Baada ya hapo alinionyesha chumba cha kulala. Yule mbaba kusema kweli alikuwa ni mkarimu sana. Nilijisikia faraja sana kutokana na ustaarabu wake. Kwa sababu ilikuwa ni mchana, basi nikaingia jikoni na kuanza kuandaa chakula cha jioni. Nilipika wali pamoja na samaki, vyote nikaviunga na nazi pamoja na viungo nilivyofunzwa huko nikiwa unyagoni. Baada ya kupika chakula nikakihifadhi vizuri kwa kukifunikia kwenye hotpot. Jioni ilipoingia nikatenga chakula mezani. Wakati natenga chakula mezani, kuna mama fulani hivi alionekana kuingia ndani. Na yeye nikamsalimia kwa kumwamkia kwa adabu na heshima zote. Lakini yule mama cha ajabu alinijibu kama hataki. Alikuwa na dharau. Yule mama alikuwa mrefu kidogo, ana maziwa makubwa kama kisado. Ana kitambi fulani hivi, shepu sasa, hata tako hana. Yaani kama kapigwa pasi. Muda si mrefu akatoka Mr. Ngoi pamoja na yule mwanamke. Alionekana ni mke wake. Na ni kweli yule mama ni mke wa Mr. Ngoi. Mr. Ngoi alikisifia sana chakula nilichopika kuwa ni kitamu sana. Hakuwahi kula chakula kama kile tangu azaliwe. Mr. Ngoi alinipongeza sana na kusema kuwa kwenye mapishi kusema kweli nimebobea. Asichokifahamu ni kwamba sio mapishi ya jikoni tu, hata mapishi ya chumbani ni hodari zaidi hata ya Samrogeto. Yule mama alikasirika sana na alikunja ndita baada ya kuona mume wake ananisifia. Hakuonyesha kupendezwa na kitendo cha mimi kusifiwa na mume wake. Muda wa kulala ulipofika, nilioga na kuingia chumbani kwangu. Chumba changu hakikuwa mbali sana na chumba chao. Usiku nikaanza kusikia marumbano kati ya Mr. Ngoi na mke wake. Ingawa nilikuwa sisikii vizuri malumbano yao, lakini ugomvi wao ulionyesha kuwa Mr. Ngoi alikuwa anataka tendo la ndoa, lakini mke wake hakuwa tayari kumpatia. Yule mama alimfokea sana mumewe, hakuwa tayari kutimiza jukumu lake la kindoa. Basi nilibaki tu kimya ndani kwangu kwa sababu hayakunihusu yale malumbano. Nikakaa tu kimya ndani kwangu kimya. Nilipokuwa chumbani kwangu nilikuwa nimevalia night dress nyepesi kabisa inayoonyesha maungo yangu ya ndani, yani matiti, hipsi, mapaja, vyote vilikuwa vinaonekana na chupi tu niliyoivaa. Na baada ya muda fulani nilimsikia mtu akifungua mlango wa choo cha nje, kwa sababu ile nyumba ilikuwa na vyoo vya ndani, hususa kile chumba cha Mr. Ngoi. Mle ndani kulikuwa na bafu la ndani umo umo, choo cha ndani umo umo, lakini ghafla nikasikia tu choo cha nje yani kinafunguliwa. Na nilipochungulia dirishani nikamwona Mr. Ngoi bafuni. Alionekana kama anatafuta kitu. Na punde akaja mpaka mlangoni kwangu, akagonga mlango. Nilikurupuka haraka haraka kwenda kufungua mlango kwa sababu nilikuwa na night dress ambayo inaonyesha sehemu za mwili wangu. Mr. Ngoi alipata mshtuko baada ya kuniangalia juu mpaka chini, ambapo kwa mbali alibahatika kukiona kifua changu chenye chuchu zilizosimama dede na mwili wangu uliokuwa mweupe. Jicho la yule mbaba lilionyesha kabisa ameshanitamani yule Mr. Basi yule mbaba Mr. Ngoi aliishia kuniuliza tu sabuni ya kipande cha kufulia nimeweka wapi, na nikamwelekeza kuwa sabuni hiyo ya kipande ambayo kaiulizia niliweka bafuni. Sikujua alitaka sabuni ya kazi gani, kwa sababu kuoga alishaoga kabla ya kwenda kulala, alishaoga tayari. Sasa anataka sabuni usiku ule ya kazi gani? Na baada ya dakika kadhaa mkojo ulinibana, nikatoka nje niende chooni kukojoa. Nilichokikuta huko chooni sikuamini. Nilimuona Mr. Ngoi yuko bafuni akijichua. Nilimuona kwa sababu hakufunga mlango vizuri. Mama yangu, lo, kumbe ndo maana alikuwa analumbana na mkewe. Kwa hiyo mke wake kamnyima uchi, na ndo maana akaja kuumalizia na sabuni.
Kwa yule mbaba maskini ya Mungu kaaja kuniomba sabuni ili aende kupiga puchu chooni. Mama yangu. Mr. Ngoi wakati anafanya masturbation alifumba macho ili kuvuta hisia. Sasa kwa hiyo kitendo hicho kilimfanya Mr. Ngoi asimuone Tunu pale nje. Tunu akagaili hata kwenda kukojoa. Akaamua kurudi chumbani kwake haraka haraka akitafakari kitendo kile alichokiona kwa Mr. Ngoi ambaye ni bosi wake. Tunu baada ya kuona lile tukio Mr. Ngoi la kujichua mbele ya macho yake, naye hisia zikaanza kumpanda kama kawaida yake. Akipandwa na hisia, chuchu zinamsimama dede kama miba. Tunu akiwa chumbani kwake alijihisi muhemko mkubwa sana akitaka kufanya mapenzi. Ghafla alisikia tena mlango wake unagongwa kwa nje. Alijua kabisa sasa Mr. Ngoi uzalendo umemshinda, puchu hazimtoshi, ponyeto hazimtoshi, anataka kuja kumuomba tendo Tunu, anataka kuja kusex na Tunu sasa, kwa sababu mke wake amemnyima tendo la ndoa. Tunu alinyanyuka kwa bashasha lote akijiandaa kufungulia mlango ili Mr. Ngoi aingie ndani, kwa sababu naye tayari alishaanza kupandwa na nyege. Na alipofungua mlango Tunu hakuamini macho yake kile alichokiona. Je, unadhani baada ya Tunu kufungua mlango alikutana na kitu gani? Na nini kiliendelea baada ya hapo? Usikose kufuatilia sehemu ijayo, sehemu ya 3.